Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, amma ba'd. Somo letu la leo linazungumzia matunda 10. Somo letu la leo linazungumzia matunda 10. Matunda 10. Matunda haya 10 ni matunda gani? Yanaitwa thamaratul birril walidaini. Thamaratul birril walidaini, matunda anayoyachuma mtu kwa kuwafanyia wema wazazi wake. Matunda anayoyachuma mtu kwa kuwafanyia watu wema wazazi wake yanaitwa matunda 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametaja aya mbalimbali zinazohusu kuwafanyia wema wazazi nyingi. Mojawapo ni iliyopo katika Suratul Isra aya ya 23. Suratul Israi aya ya 23. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Inakwenda aya mpaka mwisho. Wa qada rabbuka, na amehukumu na ameweka sheria Bwana wako, alla ta'budu illa iyyahu, usimwabudu mwingine yoyote na kingine chochote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu tu peke yake. Wabil walidaini ihsanan, na amehukumu Mwenyezi Mungu na ameweka sheria na amewajibisha wazazi wawili wafanyiwe wema kivyovyote, wafanyiwe wema kivyovyote. Alafu kule ameendelea, hasa wanapokuwa ni watu wazima na hivi na nini na nini na nini. Hiyo Suratul Isra aya 23. Lakini pia Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Luqmani aya 14. Luqmanu aya 14, wa wasaina al-insana biwalidayhi, nimemuhusia mwanadamu usia wa utekelezaji na usia wa ulazima. Nimemuhusia mwanadamu usia wa utekelezaji na usia wa ulazima. Biwalidayhi, awafanyie wema wazazi wake. Hamalatu ummuhu, akumbuke fadhila amembeba mimba mama yake. Wahanan ala wahnin, dhiki juu ya dhiki, dhiki baada ya dhiki. Wafisaluhu, na pia amemnyonyesha fi amaini, katika miaka miwili. Aya inakwenda mpaka mwisho, anishkuruli waliwalidaika ilayya almasir, basi nishukuru sana mimi. Mwenyezi Mungu anasema tumshukuru sana yeye na tuwashukuru wazazi wetu wawili. Kwake Mwenyezi Mungu ndiko kwenye marejeo tutaulizwa, tutarudishwa kwenda kuulizwa tulitekelezaje haki za wazazi wawili. Sasa mtu ambaye anatekeleza haki za wazazi wake, Mwenyezi Mungu amemwandalia mambo 10. Amemwandalia mambo 10. Ndiyo haya yanaitwa matunda 10 kwa anayefanya wema kwa wazazi wake. Tunda la kwanza, kabulu salati, kukubaliwa swala. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya mtu kubalia swala yake. Kwa hiyo kinyume chake, kuwafanyia ubaya wazazi wawili, kuna hatihati swala yako inaweza ikarejeshwa, isikubaliwe. Kwa hiyo tunda la kwanza ni kabulu swalati, ni kubaliwa swala. Na kubaliwa swala ni jambo kubwa sana, kwa sababu amali ya kwanza itakayoanza kuhesabiwa katika mema ni swala. Tunda la pili, takfiru sayiati, kufutiwa madhambi kwa wingi. Takfiru sayiati, kufutiwa madhambi kwa wingi.
Mtu ambaye anawatenda wema wazazi wake, basi ana nafasi ya kufutiwa madhambi mengi ambayo yanampitikia hapa duniani. Hilo ni tunda la pili, takfiru sayiati. Tunda la tatu, ijabatu da'wa. Ijabatu da'wa, kujibiwa dua, kujibiwa maombi. Hatutaji nafasi ya wazazi wawili kwa watoto, tunataja leo mafanikio anaweza kuyapata mtu kwa kuwatenda wema wazazi wake. Anafanikiwa nini? Ijabatu da'wa ya tatu, tunda la tatu ni kujibiwa dua. Mtu ambaye ni mwema kwa wazazi wake ana nafasi kubwa sana ya kujibiwa dua. Haya maelezo nayasema yana visa vingi, lakini kwa sababu tunalinda MB za watu tunazungumza kwa ikhtisar. Ukichukulia kisa cha Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, alimuhusia Umar ibn al-Khattab kwamba akikutana na mtu anaitwa Uwaisul Qarni, basi amwambie huyo Uwaisu amwombee dua. Huyo Uwaisul Qarni alikuwa ni mwema sana kwa mzazi wake. Hivyo na tunasema tunafanya ikhtisar. Hata kisa cha Al-Baqara, Suratul Baqara, kijana aliyerithi ng'ombe alikuwa ni kijana mwema sana kwa wazazi wake, na visa viko vingi. Kwa hiyo faida ya tatu au tunda la tatu ni kujibiwa dua. Faida ya nne au tunda la nne, inshirahu sadri. Inshirahu sadri ni kukunjuliwa kifua. Kukunjuliwa kifua. Kifua kitakunjuliwa cha mtu ambaye anawatenda wema wazazi wake, itakuwa analoambiwa la khairati ni mwepesi kulifanya, na atakuwa katika mambo yote ya ibada ni mwenye kuyapenda, anapata ile halawatu fil qalbi, anapata utamu pia kwenye moyo wake. Kwa hiyo faida ya nne ya kuwafanyia wema wazazi wako, kuwafanyia wema wazazi wetu, inshirahu sadri ni kukunjuliwa kifua. Na kukunjuliwa kifua ni kitu kikubwa sana. Mnakumbuka Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akaletewa sura inaeleza ndani yake kukunjuliwa kifua. Hata si huwa tunasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, ziko dua. Kukunjuliwa kifua ni jambo kubwa sana na linapatikana wepesi kwa mtu anapokuwa anawatenda wema wazazi wake. Faida ya tano au tunda la tano ambalo mtu anachuma, tibul hayati wa saadati fi dunya, maisha mazuri na kupata utukufu duniani. Tibul hayati wa saadatu fi dunya, tibul hayati wa saadati fi dunya, kupata maisha mazuri na kupata ubwana duniani. Tibul hayati wa saadati fi dunya, kupata maisha mazuri na kupata ubwana duniani. Mtu anaweza kuuliza, sasa mbona mimi nimetenda wema kwa mbona maisha yangu bado ninahangaika? Shekhe, maisha mazuri ni kupata wepesi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutokuwa na maradhi ambayo yanakupa uzito kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, kukuondolea Mwenyezi Mungu maadui wanaokusumbua sana mara kwa mara, kukupa watoto wazuri au majirani wazuri. Kwa hiyo maisha mazuri sio lazima uwe na pesa nyingi, shekhe. Sio lazima. Ukiona pesa nyingi una jirani mbaya utasumbuka. Ukiona pesa nyingi una watu wabaya utasumbuka. Ukiona pesa nyingi mgonjwa mmoja utasumbuka. Kwa hiyo tibul hayati wa saadati fi dunya, maisha mazuri na ubwana duniani. Hilo ni tunda la tano anachuma yule mtu ambaye anawafanyia wema wazazi wake, au unaweza kusema ni faida ya tano anayoipata mtu ambaye anawafanyia wema wazazi wake. Ama faida ya sita, albastu fi rizqi, ni kukunjuliwa katika riziki. Albastu fi rizqi, kukunjuliwa katika riziki. Na watu wengi kama nilipotoka kusema hapo nyuma, tunajua kwamba pesa ndiyo riziki peke yake. La, pesa sio riziki peke yake. Mtu ukiweza kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu kufanya kiamu laili, umepata riziki nzuri sana.
Mtu Mwenyezi Mungu akuafikisha ukawa na tabia nzuri, umepata riziki nzuri sana. Ukiwafikishwa ukalindwa na madhambi, usiingie kwenye madhambi, hiyo ndio riziki nzuri sana. Lakini ukiwa na mapesa mengi lakini unatopika katika madhambi, una pesa nyingi sana lakini husimami qiyamu laili, hizo bado riziki yako inakuwa ni dhayiq, bado riziki yako imebana. Kwa hiyo tunda la sita na faida ya sita ya kuwafanyia wema wazazi, albasto fi rizqi, ni kukunjuliwa mtu katika riziki yake. Faida ya saba, aziyadatu fil umri, ni kupata ziada ya umri. Aziyadatu fil umri ni kupata ziada ya umri. Hataweza kusema sasa sungusungu, Mwenyezi Mungu amemwandikia mtu miaka 70 naye alikuwa anawatenda wema wazazi wake, itazidishwa hiyo 75, 77? La, hatusemi hivyo. Ziada ya umri ni kupata watoto wema. Ukipata watoto wema, mtoto wa nani? Mtoto wa fulani, alhamdulillah, jinsi watu wanavyoshukuru. Ziada ya umri ni wewe kutajwa kwa mambo ya kheri baada ya kufa. Ah, fulani bwana alikuwa mtu wa sadaka mzuri. Ah, fulani bwana alikuwa hachelewi swala. Ah, fulani bwana alikuwa ni mwepesi kwenye mambo ya jamii. Ah, huo ni umri wako unazidi kuwa mrefu. Tuelewe hivyo. Tunaposema aziadatu fil umri, utapewa ziada ya umri kwamba utazidishiwa miaka. La, ziada ya umri ni kama nilivyosema, mtu kupata watoto wazuri, watoto wema ambao baada yake wataendelea kumwombea baba yao, hiyo ni ziada ya umri. Kupata watoto ambao wanasoma Qur'ani kihakika wakaifanyia amali Qur'ani ni ziada ya umri. Kutajwa vizuri baada ya wewe kufa ni ziada ya umri. Na wako watu waliishi miaka 90 lakini wametajwa vizuri zaidi ya miaka 100. Wao waliishi 90 tu, lakini tokea wamekufa wana zaidi ya miaka 100 makaburini, wanatajwa, wanatajwa, wanatajwa. Huo ndio ziada ya umri. Kwa hiyo mtu ambaye anawatenda wazazi wake anapata matunda 10, anapata faida 10 ambazo ya saba ni kuzidishiwa umri. Ama ya nane, tafrijul kurbati wa dhahabul humumi wal ahzani. Tafrijul kurbati ni kutatuka matatizo alionayo kirahisi, wa dhahabul humumi, na kuondoka msongo wa maisha, wal ahzan, na huzuni. Tafrijul kurbati ni kutatuka kero za maisha mapema. Mtu ambaye anawatenda wazazi wake kikhalis, acha ile kudandadanda, unawatenda hasa kikhalis, Mwenyezi Mungu atakuwa anakutatulia matatizo ya dunia. Unaweza kupata mtu anakutatulia tatizo sehemu ambapo hata ulikuwa ufikiri kwamba hapa nitapata msaada, ukapata msaada hapo. Kwa hiyo tafrijul kurbati ni kutatuka kwa matatizo, wa dhahabul humumi, na kuondoka msongo wa maisha, wal ahzan, na huzuni, akuwa si mtu wa kuhuzunika. Ya tisa, tunda la tisa au faida ya tisa, albarakatu fil mali wal auladi, ni kupata baraka katika mali na kupata baraka katika watoto. Albarakatu fil mali wal auladi ni kupata baraka katika mali ulionayo na kupata baraka kwa watoto utakaowazaa. Ukitenda wema kwa wazazi wako na Mwenyezi Mungu akuwekea badala watoto wako na wao watakutenda wewe wema. Na kinyume chake, ukitenda maovu kwa wazazi wako na Mwenyezi Mungu akuwekea badala. Tanani kama yuko bwana mmoja alikuwa akipigwa sana na mtoto wake wa kiume, apigwa sana, avurutwa mpaka kwenye mti mmoja kule, akaenda akatupwa. Yule bwana analia, lakini anarudi kwa mwanaye kwa sababu alikuwa hana mtu mwingine wa kumtegemea maisha isipokuwa mwanaye. Basi kesho yake tena apigwa, avurutwa mpaka kwenye yule mti. Ikatokea jamii ikakasirika, ikamwambia yule kijana, mbona unamfanyia babako hivi na hali yako babako amekuzaa? Yule kijana akasema, mimi ninajisikia tu baba yangu anamchukia mpaka nimpige ndio nafarijika. Yule bwana akamwambia, mwacheni anipige kwa sababu hata mimi nilikuwa nikiwapiga wazazi wangu. Umeona shughuli hiyo? Kwa hiyo tuepuke kuwafanyia vibaya wazazi wetu, na sisi tutakuja kufanyiwa vibaya na watoto wetu, kama sio watoto wajukuu zetu.
Alafu ya 10 dukhulul janna, ya mwisho dukhulul janna ni kuingizwa peponi. Dukhulul janna ni kuingizwa peponi. Kwa hiyo haya yanaitwa matunda 10. Ni matunda 10 anayoyachuma mtu ambaye anawafanyia wema wazazi wake. Mti anaochuma ni birrul walidain, ni wema wazazi. Kwa hiyo anachuma pale matunda 10 kutoka kwenye mti unaotesha matunda. Darasa letu linaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.